Peke haufananishwi na kitu kingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Twaamini katika mioyo yetu, twakiri katika vinywa vyetu ya kwamba haufananishwi. Walijaribu kukufananisha na milima, lakini wewe haufananishwi. Wamejaribu pia kukufananisha na mawe makubwa, haufananishwi na hayo mawe, e Bwana. Wamejaribu kukufananisha na wafalme wenye heshima, lakini bado wewe ni mfalme wa wafalme. Wamejaribu kukufananisha na sanamu zinazong'aa sana za shaba na za chuma, e Bwana, lakini bado wewe haufananishwi, e Bwana. Kwa mikono ya kibinadamu haushikiki, e Bwana, kwa macho ya kibinadamu hauonekani, Mwokozi wa milele. Wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetosha. Hivi ndivyo tunavyokuamini, Mwokozi wa milele. Walijaribu kukufananisha na nyota na mwezi, walijaribu kukufananisha na mito mikubwa na bahari, lakini bado wewe ni zaidi ya hayo. Hivyo vyote ndivyo ulivyoviumba kwa mikono yako, e Bwana. Sifa, utukufu na heshima, adhama na enzi na tukuzo na mamlaka ni za kwako, Mwokozi wa milele. Ninaomba kibali ya kuingia kwenye madhabahu yako, ili katika hayo madhabahu nirudi na majibu ya watoto wako na watumishi wako, e Bwana. Naomba kibali ya kuingia mbele za wanao, nipe mafuta ya kukubalika, e Bwana. Asante kwa ajili ya hao wanaotusikia kwenye viwanja hivi. Asante kwa wale ambao watakaotutazama kwa njia ya YouTube, e Bwana, na wale watakaotazama video hii, Mwokozi. Naomba wafunike na nguvu zako na neema yako, e Bwana. Upako na neema ambayo imetufunika katika viwanja hivi na ikawafunike na wao pia, e Bwana. Sante Mungu mtakatifu, anza nasi na umalize pamoja nasi, Yesu Kristo Bwana wetu, na watu wote tuseme amen. Tafuta mahali ukae kama una mahali pa kukaa. Tunakwenda kupata maneno ya uzima kwa dakika hizi chache. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Tunaendelea na kichwa kinachosema madhara ya makosa ya watu waliotangulia. Tumetoka mbali kidogo kwa wale ambao ni mara ya kwanza ndo mnafika. Tunazungumza juu ya makosa ya watu waliotangulia katika ukoo na watu waliotangulia katika familia, vile ambavyo wakikosa wanaweza wakatusababishia madhara. Au wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi bado unaogelea katika dhambi, ni namna gani ambayo dhambi unazofanya au makosa unayofanya yanaweza yakaleta madhara kwa watoto wako. Nimejibu maswali mengi ambayo watu wanayo katika maisha yao au katika fikra zao, ya kwamba mwana hatachukua uovu wa baba wala baba hatachukua uovu wa mwana. Maana mstari huo tumeutembea nao sana, lakini nilikwisha kujibu maswali ambayo mnayo na majibu ambayo mmejiwekea. Nikasema ndiyo, nakubali. Kuna namna ambavyo baba hatachukua uovu wa mtoto na wala mtoto hatachukua uovu wa mwana. Lakini shida ni kwamba maandiko hayo yanazungumza juu ya adhabu ya jehanamu ya milele. Katika jehanamu ya milele mwana hatachukua uovu wa baba na baba hatachukua uovu wa mwana. Lakini kuna adhabu zingine za makosa ambayo mwanadamu anatumikia akiwa hapa duniani. Kabisa kabisa, mtoto anaweza akatumikia adhabu ya baba akiwa duniani. Kwa namna ambavyo nimetoa fafanuzi nyingi za kibibilia na mifano nyingi ya maisha ya kawaida tuliyo nayo. Baba akawa ameanguka kwenye makosa, mtoto akajikuta ameanguka kwenye makosa ya baba yake pasipokuwa na hatia. Na nikaonyesha katika Agano la Kale mifano michache ambayo watu walijikuta wameingia kwenye adhabu ya watu ambao hawahusiki. Nikatoa mfano wa kawaida kabisa. Kuna watoto, kuna wazazi dhambi zao au makosa yao waliotenda, watoto wanatumikia adhabu ya wazazi. Nikaonyesha ya kwamba mfano baba na mama wamekuwa walevi, uchumi wao na fedha zao zimeelekezwa kwenye ulevi. Makosa ya ukua na ulevi yanasababisha watoto kukosa haki za kwenda shule. Makosa ya wazazi kuwa walevi Inasababisha watoto wale kuliwa na funza na kukosa haki za kulala mahali pazuri. Aliyekosea ni baba, anayetumikia adhabu ni mtoto. Baba na mama au baba ameamua kuwekeza kwenye ulevi, mtoto anatumikia adhabu ya kukosa kwenda shule, anakosa haki zake za kulala mahali pazuri na kula vizuri, kwa sababu aliyemleta duniani hakujua wajibu wake. Alikosea kwenye mfumo wa kawaida ya maisha, kuishi vizuri, kuwa na adabu kwenye maisha ya kawaida, lakini kiroho pia amekosea. Watoto wanatumikia ile adhabu. Lakini nikatoa mifano mingi kidogo ya kwamba kitendo cha zinaa ya watu wawili inasababisha mtoto anayezaliwa katika hiyo zinaa kuishi maisha magumu. Kwa sababu ya yule mtoto anakataliwa akiwa tumboni, mama au mzazi mmoja anakuwa mlezi wa huyo mtoto. Anajikuta yule mtoto saa zingine hata yule mama kwa sababu hakujiandaa kwa ajili ya kuzaa, anajikuta anashindwa kumlea yule mtoto. Yule mtoto anatupwa kwa bibi, analelewa kwa bibi. Yule bibi anajikuta ameshamaliza kuzaa, anajikuta anaanza kutumikia adhabu ya watu wawili waliokubaliana zinaa au tendo la ndoa kabla ya wakati wake. Bibi anajikuta anaanza kulea wajukuu ambao hawana mpango. Yule bibi anajikuta anaishi mazingira magumu kwa sababu ya dhambi ya watu wawili. Kwa hiyo nimekuonyesha jinsi ambavyo makosa ya watu waliotangulia yanaweza yakaleta shida kwa watu wengine. Lakini nikakuonyesha pia kwa habari ya Akani alivyomfikisha watoto wake mahali pagumu. Nikakuonyesha pia kwa habari ya mfalme mmoja anaitwa Sauli, alitenda kosa la kuwaua Wagibeoni. Akafika mahali wakati wa adhabu nchi iliingia kwenye njaa, miaka 3 mfalme akiwa Daudi, nchi imeingia kwenye njaa. Anafika mahali anauliza ni nini Mungu? Mungu anamwambia ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli. Sauli ameua Wagibeoni. Daudi alienda kutafuta shauri kwa Wagibeoni namna ya utatuzi wa njaa iliyoingia katika nchi. Wagibeoni wanasema ni suala damu. Hii si suala fedha wala si suala dhahabu, ni suala damu. Watoto na wajukuu wa Sauli wanajikuta wanatundikwa kwenye mti kwa kosa la baba. Mungu na atusaidie. Lakini kidogo nikakuonyesha juzi, nikasema namna ya kutoka kwenye madhara hayo ni namna gani. Nikasema moja ni wewe mwenyewe kutokutembea kwenye njia ya watu waliokosea, kutokutembea kwenye njia ya wakosaji kule mbele. Baba alikosea, usitembee tena kwenye mfumo huo. Maana yake acha dhambi, rudi kwa Mungu aliye hai. Lakini kasema njia nyingine ni kurudi mbele za Mungu kwa mioyo ya toba. Tukasoma kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili, anasema ya kwamba Mfalme Hezekia anasema kwenye mlango wake wa 30, akapiga mbiu katika nchi ya kwamba njoni tumrudie Bwana. Nikaweka wito kwenu, umetenda dhambi, hujatenda dhambi, ndugu zangu, twendeni turudi mbele za Bwana kwa mioyo ya toba. Kuna watu ambao wanatazama watu wanapotenda dhambi wanacheka, wanaona ni kitu cha kawaida. Unapoona mtu anatenda dhambi kwenye familia, nenda mbele za Bwana, omba rehema kwa ajili yake, nyenyekea mbele za Mungu aliye hai. Kama ni mama, unaona mume wako amekosea, anatenda dhambi, kama kweli unawapenda watoto wako, nenda mbele za Bwana, omba toba kwa ajili ya Akani wako. Inawezekana mume wako ni Akani, leo anazaa na wasichana ovyo mtaani. Mama unachekelea, usichekelee hiyo dhambi. Maandiko yanasema auaye kwa upanga yeye atakufa kwa upanga. Vile vile ambavyo huyo mume wako anaharibu ndoto za wasichana wengine, anaharibu maisha ya watu wengine, hayo mapigo yatarudi kwa watoto uliowazaa wewe. Watoto watakuwa hivyo hivyo kama baba yao walivyotenda. Unaona mama, mume anatenda makosa fulani, usichekelee, nenda mbele za Bwana. Nikaonyesha kwa mistari michache, nikasema angalia kitu ambacho Abigaili alifanya. Alianguka kwa niaba ya mume wake, maana ghadhabu ya Daudi ilipowaka Iliwaka kwa Nabali, iliwaka kwa watoto wa Nabali, iliwaka kwa Abigaili. Abigaili aliposikia ya kwamba mfalme Daudi anaenda kuangamiza nyumba ya Nabali, alifika mahali Abigaili akimbia, akaanguka mbele za mfalme, akasema, uovu wa mume wangu uwe juu yangu. Sikiliza, unaposikia mwanaume amechepuka, ameacha ndoa yake, usigombane tu kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Angalia watoto wako mbele, wahurumie watoto mbele, maana mapigo ya Mungu yatarudi kwa watoto. Ya watoto wataangukia kwenye makosa ya baba, watajikuta wanapita kwenye mfumo ule ule wa baba aliyopitia. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie. Acha leo nisogee mbele kidogo, baada ya kukuonyesha namna ya kutoka. Ngoja nikuonyeshe kidogo wakati tunaendelea kuelekea kwenye maombi ya kuombea eneo au kuombea nchi au kuombea kijiji tunachokaa, na kwa wale ambao wanaweza kubeba, tutakuwa na maombi ya nchi kulingana na makosa ya viongozi. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo kiongozi aliyeko mbele yako kama atatenda kosa, iwe ni kiongozi kwenye shirika au ni kiongozi kwenye kampuni au ni kiongozi kanisani au ni kiongozi kwenye eneo katika jamii, akitenda kosa, vile ambavyo makosa ya kiongozi yanaweza yakaleta madhara kwako, na watu wengine hawajui. Mtume Paulo anaandika kwa mtumishi, kwa mtoto wake Timotheo, anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombi yafanyike kwa ajili ya watu wenye mamlaka. Kwa nini alikuwa anakaza maombi kwa ajili ya wenye mamlaka? Ndugu zangu, watu wengi hawafahamu makosa ya kiongozi ni makosa ya raia. Makosa ya kiongozi ni makosa ya raia, na watu wengi hatujui makosa ya kiongozi au ya viongozi yamesababisha mifumo ya maisha ya watu wengi kuharibika, yamesababisha uchumi wa watu wengi kuharibika. Saa zingine tunaishi kwenye maisha magumu, yamkini viongozi waliotangulia au viongozi walioko madarakani wametufikisha mahali walipo. Na kama ni kiongozi ulioko hapa unanisikiliza, ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi kwenye taasisi yoyote, unapofanya maamuzi yako kwenye nafasi ya uongozi, fikiri mara mbili. Chochote unachofanya fikiri mara mbili. Kiongozi, unapokwenda kwa mganga, unapofanya mambo ya ushirikina, ujue nyuma yako umebeba watu unaoongoza. Kama ni mwenyekiti wa kitongoji, angalia nyuma yako umebeba watu wangapi. Haijalishi wana dini ngapi na dhehebu ngapi, nyuma yako umewakilisha roho za watu, nyuma yako umewakilisha akili na familia za watu. Fahamu hicho kitu. Kwa hiyo kiongozi, unapotenda kosa, kwa maamuzi yoyote unayofanya, kwa maamuzi yoyote unayofanya kama kiongozi, kuanzia ngazi ya jumuiya kama uko kanisani, mpaka ngazi ya mzee wa kanisa kama ni uko kanisani, unapotenda kosa lolote, angalia nyuma yako kuna watu wangapi. Na leo nitakuonyesha viongozi ambao walisababisha taifa kufika wakati mgumu sana katika eneo ya uongozi wao kwenye Biblia. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 19 tutasoma mpaka wa 23.
Hata na watu wa Yuda hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe. Basi Bwana akakikataa kizazi chote cha Israeli,
Lakini Bwana akakataa kizazi chote cha Israeli,
akawatesa na kuwatia katika mikono ya watu wenye kuwateka,
akawatesa na kuwatia katika mikono ya watu wa namna gani? Elina Winga, wenye kuwateka nyara.
wenye kuwateka nyara. Hata alipokwisha kuwatupa
Hata alipokwisha kuwatupa watoke machoni pake,
watoke machoni pake, maana aliwatenga mbali Israeli na nyumba ya Daudi,
ana aliwatenga mbali, aliwatenga Israeli na nyumba ya Daudi.
na wakamfanya Yeroboamu mwana wa Nebati
Nao wakamfanya Yeroboamu mwana wa Nebati Kuwa mfalme.
kuwa mfalme. Yeroboamu akawavuta Israeli.
Yeroboamu akawavuta Israeli Wasimfuate Bwana.
wasimfuate Bwana. Akawakosesha kosa kubwa.
Akawakosesha kosa kubwa.
Nao wana wa Israeli, mstari wa 22. Nao wana wa Israeli wakaendelea katika dhambi zote.
Wakaendelea katika dhambi zote za Yeroboamu Alizozifanya.
za Yeroboamu alizozifanya. Hawakujiepusha nazo.
Hawakujiepusha nazo.
Hata Bwana akawaondoa Waisraeli wasiwe mbele zake, kama vile alivyosema kwa kinywa cha watumishi wake wote manabii. Basi Waisraeli walichukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata leo.
Amina. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho hapa nataka kuonyesha. Kuna makosa ya wafalme wawili katika kipindi hiki cha mfalme Yeroboamu kiliwatesa taifa la Israeli. Na nachotaka kukuonyesha hapa ni makosa ya kiongozi. Kiongozi wa kwanza aliyesababisha mateso kwa taifa la Israeli pasipo hatia yao ni mfalme Sulemani. Wasomaji wa Biblia hawajaangalia kitu hichi, yaani mwendelezo wa eneo hili la maandiko haya ni mfalme anaitwa Sulemani, mfalme wa tatu wa Israeli aliyetawala katika Israeli. Mfalme huyo kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 Biblia inasema hivi, aliwapenda wanawake wengi wa nchi za kigeni. Alioa wanawake 700. Hao ni wanawake walioko ndani ya ndoa, masuria, mahawara walioko mkoani, wanawake 300. Alipooa wale wanawake wakageuza moyo wa Sulemani kipindi akiwa mzee. Na kati ya wafalme ambao Biblia inawataja kwa utajiri, Sulemani yuko miongoni mwao. Anatajwa kwa sifa ya hekima, anatajwa kwa sifa ya kuwa tajiri sana. Ni mfalme mororo, mfalme ambaye ametesa duniani kwa maisha ya anasa. Katika kujichanganya kwake akaoa wanawake wa kigeni. Adhabu ya dhambi aliyoitenda, maana walipooa wanawake wa kigeni, wale wanawake wakageuza moyo wake, akaacha ibada kwa Mungu wa Israeli, akaanza kutumikia miungu mingine. Alipoanza kutumikia miungu mingine, moyo wa Daudi, nimesema moyo wa Sauli, wa Sulemani haukuwa mkamilifu kama moyo wa Daudi baba yake. Akaanza kujiungamanisha na miungu ya wake zake. Biblia ikasema hivi, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Sulemani. Mungu akamwambia Sulemani, nitaurarua ufalme mikononi mwako, nitaurarua ufalme utoke kwenye nyumba ya Daudi, lakini kwa sababu ya Daudi baba yako sitauondoa mikononi mwako, nitauondolea mikononi mwako, mikononi mwa mtoto wako na mikononi mwa mtoto huyu. Yeroboamu alikuwa mtumwa wa Sulemani. Yeroboamu alikuwa mtoto wa Sulemani. Kipindi hiki tunachozungumza, Sulemani ameshaachia kiti, akainuka mtoto wake aitwaye Yeroboamu. Yeroboamu aliposimama, kukatokea vita vikubwa sana. Israeli wanagombana wenyewe kati ya makabila 10 yaliyokuwa makabila mengine yalikaa kaskazini mwa Israeli, mengine yalikaa kusini mwa Israeli, yalikaa kaskazini na kusini. Makabila 10 na makabila mawili yanagombana. Ni watoto wa baba mmoja wa Yakobo wanagombana. Ugomvi ulisababishwa na nani? Sulemani aliyetangulia alitengeneza mazingira ya ndugu kugombana. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu Yeroboamu anajikuta anagawa jeshi la Waisraeli, wanagawanyika pale. Watoto wa baba mmoja ambaye baba yao anaitwa Yakobo wanagombana, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Wanachogombana nini? Aliyetangulia amesababisha ugomvi wa kifamilia. Watoto wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Wakainuka wakati wanagombana, ufalme ukagawanyika, makabila mawili kwa makabila 10. Upande mmoja ukaitwa Yuda, upande mwingine ukaitwa Israeli. Wakagawanyika kwa mfumo wa namna hiyo, kwa magomvi. Walipogawanyika, huyu mfalme aitwaye Yeroboamu akanyanyuka, akapiga mahesabu, akasema, hao watu ningewaruhusu wakienda kwenye nyumba ya ibada ya Sulemani, hao watu mioyo yao itarudi kwa Mungu wao. Watafika mahali wataendelea, ufalme utarudi katika nyumba ya Daudi. Kwa hiyo akawatengenezea visanamu. Ngoja nikuonyeshe kwa maandiko. Ngoja nikuonyeshe kwa maandiko. Wafalme wa Kwanza mlango wa 12. Umefika Elena Winga?
Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati alipopata habari, maana alikuwa akaliko Misri, huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Sulemani. Yeroboamu akakaa huko Misri, akawapeleka watu kwenda kumwita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda wakamwambia Rehoboamu akasema.
Amina, inatosha. Ruka mstari wa 16. Huyo ni mtoto wa Sauli, tunaenda kwa mtumwa. Mstari wa 25. Mstari wa 25 pale mbele.
Mstari wa 25. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu.
Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu
katika mlima ya Efraimu. Akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utaurudia nyumba ya Daudi.
Sawa.
Kama watu hao wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wowote watu wasio wa wana wa Lawi kuwa makuhani. Yeroboamu akawaamuru.
Rudia mstari. Yeroboamu kitu alichofanya
29 hii. Anasema akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Mstari wa 31. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wowote watu wasio wa wana wa Lawi kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuendea madhabahu. Akafanya hivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliowafanya, akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amefafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli. Siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliowaza moyoni mwake mwenyewe, akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukuza uvumba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye mstari, kwenye mlango wa 17 22. Nao wana wa Israeli wakaendelea katika dhambi zote za Yeroboamu alizozifanya, hawakujiepusha nazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kukuonyesha ni nini pale. Sulemani alijikuta amewakosesha Waisraeli kwa sababu ya tamaa yake ya kuoa wanawake wengi. Akajikuta ufalme umegawanyika katika maeneo mawili. Akaweka pia, akamweka watu mtoto wake katika mazingira magumu. Nazungumza dhambi ya viongozi waliotangulia na walioko madarakani wanaonisikia. Na kusudi langu ni kwa aliyetangulia twende toba kwa ajili yake, na kwa aliyeko madarakani tumwambie aache dhambi, kwa sababu kuna madhara ambayo sisi tunayapata kwa ajili yake. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe, Biblia ikasema hivi, Israeli wakaenda kwa kufuatana na dhambi ya Yeroboamu. Dhambi ya Yeroboamu, alifanya dhambi gani? Alitengeneza visanamu viwili vya ng'ombe, kwa sababu alipiga mahesabu ya tamaa yake ya kwamba ana uchu wa madaraka. Akasema ya kwamba watu hawa nikiwaruhusu waende Yerusalemu, mioyo yao itarudi kwa Mungu wa Israeli, watarudisha ufalme mikononi mwa Nyumba ya Daudi. Kwa hiyo akawadanganya, akawahadaa, akawaambia kule Yerusalemu ni mbali, kwa hiyo ninyi toeni sadaka yenu hapa, ninyi fanyeni ibada hapa, kila mahali kwenye miji hiyo miwili. Akawategeshea sanamu, wakaendelea kufanya ibada. Sasa sikiliza, wakafika mahali wakafata wazo la Yeroboamu ambalo ni wazo la kibinadamu, kwa lugha nyingine tukasema ni wazo la kipepo la kuwanyima mioyo yao isiende kwa Mungu aliye hai. Watu wakafikiri ni sawa, mfalme kaamuru, kiongozi kaamuru, wakaendelea kuabudu. Biblia yangu inasema hivi, jambo lile likawa dhambi mbele za Bwana. Lilipokuwa dhambi mbele za Bwana, wakajikuta, Biblia inasema hivi, Israeli wakatengwa na Bwana. Sikiliza, sio mfalme Yeroboamu alitengwa na Bwana, Israeli wote walitengwa. Nani aliyeingiza kwenye kosa la kukosea? Wazo la kiongozi. Walifuata wazo la kiongozi, wakajikuta katika wazo la kiongozi, Israeli wote wamekosea. Na ndugu zangu, sikiliza, nataka niwaambie ninyi mlioko hapa, sio kila wazo la kiongozi ni kulipigia makofi. Mawazo mengine ya kina Yeroboamu yakae pembeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutaliatamia wazo linalotoka kwa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Maana makosa ya kiongozi yanaweza yakakuweka mahali pagumu. Na kwa wale ambao ni waombaji, ombeeni sana viongozi, itawasaidia. Kuna watu leo tunapigika kwa sababu ya makosa ya watu waliotangulia, viongozi waliotangulia. Ngoja niseme kidogo, sema ehe. Jamani, Bwana asifiwe. Turudi kwenye Wafalme. Akasema hivi, rudi pale juu kidogo, utaona kitu cha ajabu. Utaona kitu cha ajabu. Anasema hivi, mstari wa 20 na anzia 20 pale. Akasema basi Bwana akakataa kizazi chote cha wana wa Israeli, akawatesa na kuwatia katika mikono ya watu wenye kuwateka nyara, na hata alipokwisha kuwatupa watoke machoni pake, maana aliwatenga mbali Israeli na nyumba ya Daudi. Nao wakamfanya Yeroboamu mwana wa Nebati kuwa mfalme. Na Yeroboamu akawavuta Israeli wasimtafute Bwana, akawakosesha kosa kubwa sana. Nini maana yake? Nilichotaka kuangalia ni pale katika mikono ya watesao, akawatia, akaweka mbali na taifa la Israeli. Kwa nini? Kuna mfalme ambaye alitengeneza mazingira ya watu kuingia katika mateso. Kuna mfalme ambayo alitengeneza mazingira ya watu kuingia katika mikono ya Mwashuru. Kwa nini? Aliwaingiza kwenye makosa, wao wakaona ni sawa, wakafuata makosa ya Yeroboamu, wakatembea ndani ya makosa ya Yeroboamu. Unawauliza Waebrania, kwa nini mnateseka? Watakwambia haya ni mapenzi ya Bwana. Kumbe sio mapenzi ya Bwana. Walitembea ndani ya wazo la mtu, wazo la mtu likawakuta waume zao, kwa lugha ya leo, wakajikuta waume zao ni mateka, wake zao ni mateka, watoto wao ni mateka. Unawauliza nani aliyesababisha? Walitembea kwenye wazo la Yeroboamu. Kwa sababu ya makosa ya Yeroboamu, wakajikuta wanapigika kwenye familia zao, wanateseka kwenye familia zao. Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Nataka nikupeleke hapa. Kama ni kiongozi, ujue ya kwamba kiongozi unapokuwa mshirikina, unawaingiza watu unaoongoza kwenye eneo la ushirikina. Ukisoma kwenye mstari wa 17 hapa, utaona kitu ambacho Yeroboamu alifanya. Biblia inasema hivi, akawapitisha watoto wake katika moto, akahesabu bao, akafanya mambo ya ushirikina. Huyu Yeroboamu alifanya mambo hayo. Alipofanya mambo hayo, hadithi zake ziko pale juu. Alifanya mambo ya ushirikina, alifanya ibada kwa sanamu, alifanya ibada kwa miungu mingine. Wakati anafanya hivyo, Biblia yangu inasema ya kwamba aliwakosesha Waisraeli. Sio yeye, sio wao. Kuna mtu aliyesimama mbele yao akawalazimisha kuabudu Mungu ndama, sio wao. Kuna mtu aliyewaelekeza, aliwashauri akaambia, jamani, kwenda Israeli ni mbali, abuduni hii miungu, abuduni hapa, hapa ni karibu, sio wao. Wakajikuta wameangukia mikononi mwa maadui zao, wakajikuta wanafeli kwenye maisha. Sikiliza, nataka kusema hivi, kuna watu wanateseka, wako kwenye mikono.
Ya Waashuru, mikono ya Waashuru inawezekana ni kwenye ulevi. Mikono ya Waashuru leo inawezekana ni ndoa za watu kuwa na mateso. Mikono ya Waashuru leo unafanya kazi hauoni matokeo, ni kwa sababu yamkini viongozi waliotangulia wametutengenezea mazingira ya mateso. Leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pamoja na mateso waliotusababishia, mioyo yetu inarudi Israeli kwenye nyumba ya Daudi. Haleluya, haleluya. Yamkini mama kiongozi wa ukoo alikufundisha ushirikina. Inawezekana kiongozi wa ukoo, kuna ndama ametengenezwa kwenye ukoo, na huyo ndama inawezekana ni mganga wa kienyeji. Inawezekana huyo ndama kuna mahali unakwenda kuabudu, kuna mahali ambapo sio kwa Mungu wa Israeli. Hapo hapo ulipoelekea, haijalishi ni mahali karibu, haijalishi mganga yuko jirani na wewe, haijalishi ushirikina uko karibu na wewe, tunasema ya kwamba huyo sio Mungu wa Waebrania. Mungu wa Waebrania yuko Yerusalemu. Oh, tutakwenda Yerusalemu. Sikiliza alichofanya. Kwa nini leo unakuta Wakristo wengi hawapeleki sadaka zao kanisani? Umeshajifunza hicho kitu? Wakati nasoma haya maandiko niliona kitu cha ajabu sana. Sikiliza, anasema wasije wakapeleka sadaka zao Yerusalemu, ili mioyo yao isirudi kwa Mungu wa Daudi, isirudi kwa Mungu wa Israeli. Alishikilia mioyo ya watu kwa njia ya sadaka kwenda kwenye ndama. Angalia Wakristo wengi kanisani leo mnakwenda, lakini sadaka zenu ziko kwa miungu mingine. Unasema mtumishi, umepata wapi? Watoto wa mjini wanasema umeshikwa pabaya. Kanisani mnaenda, lakini ushirikina hamuuachi, hamuuachi. Kwa nini? Oh, yuko Yeroboamu aliwaambia ya kwamba kanisani nendeni ili mzikwe vizuri, kanisani nendeni ili wasije wakafanyia uinjilisti, kani sadaka msizitoe. Angalia watu wengi kwenye misiba wachangiaji wazuri, kwenye masuala ya sherehe wachangiaji wazuri, twende kwenye mambo ya kikanisa watu wagumu hamjai kuona. Si washangai, ni Yeroboamu aliwaambia kwamba mkipeleka fedha zenu kanisani mioyo yenu itarudi kwa Mungu wa Daudi. Na ashukuriwe Mungu aliye hai. Tumegundua hila ya Yeroboamu. Tunasema Wakristo tutapanda kwa Yerusalemu pamoja na sadaka zetu katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Na kama kuna kitu kigumu ni kuwa na Wakristo ambao hawamtolei Mungu wao. Ni kigumu sana. Maana Mungu mwenye sadaka nyingi ndio Mungu mwenye mamlaka kwenye eneo. Lakini mbinu za nani? Mbinu za Yeroboamu. Akasema hivi, msipeleke sadaka zenu, msipeleke sadaka zenu Yerusalemu. Mkipeleka sadaka Yerusalemu, ufalme utarudi katika nyumba ya Daudi. Wakawabana, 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 wanapeleka sadaka kwenye miungu mingine. Na ni mfumo uliotengenezwa na kiongozi. Unawezekana kwenye koo zenu na kwenye familia za kwenu kuna kina Yeroboamu waliosimama wakawaambia, sadaka msipeleke kanisani, fanyeni 1 2 3 4 5 kwa miungu mingine. Oh, leo ni siku ya kuruka ukuta. Hata kama Yeroboamu amesema wa ukoo, tunaruka ukuta kwa jina la Yesu. Lakini kina Yeroboamu mnanisikiliza leo, kina Yeroboamu ambao mko kwenye uongozi, kina Yeroboamu ambao mmeshastaafu kwenye nafasi ya uongozi, angalieni roho za watu mlizozibeba nyuma. Inawezekana wewe ni kiongozi kwenye jamii, haijalishi ni nafasi ndogo ulionayo. Wakati unaenda kwa mganga, angalia watu ulionao nyuma, maana Biblia inasema hivi, akawakosesha Waisraeli. Unapoenda kwa mganga kiongozi, aidha kwa kutaka kura au kwa kulinda nafasi yako ya kiti ulicho nacho, angalia watu ulionao nyuma, waonee watu huruma ulionao nyuma, maana kwa sababu ya wewe kwenda kwa waganga, kuna watu ambao wataingia kwenye madhara yasiyokuwa ya lazima. Angalia watu walioko nyuma, angalia umebeba maisha ya watu, umebeba ndoa za watu. Makosa yako yanaweza kasababisha ukaipeleka jamii kwenye wakati mgumu. Mungu na atusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kiongozi kwenye eneo, nikasema kama unapotaka kufanya maamuzi, fikiri mara mbili. Fikiri mara mbili. Maamuzi ya viongozi wengi yamekosti maisha ya watu wengi, yamevuruga mifumo ya watu wengi.
Ngoja nikupe mifano michache. Hao wanasiasa mnaowaona wanasimama kwenye majukwaa ya siasa. Mimi sio mwanasiasa, lakini na haki ya kukemea wanasiasa kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sikiliza, wanaposimama majukwani, wanaponadi sera zao, zile sera wanazosimama nazo au ilani ya vyama vyao sio ya kwao, ni za wananchi. Hujanielewa? Kiongozi anaposema hapa ni chagueni, nitafanya 1 2 3 4 5, sio ya kwake, ni ya wananchi. Ndio maana naomba ridhaa kwenu. Mmenielewa? Zahanati akisema nitawaletea zahanati, zahanati hatibiwa watoto wake, anatibiwa jamii nzima. Si mmenielewa ninachozungumza? Jamani, Bwana asifiwe. Barabara sio yeye mwenyewe anapita, ni ya watu wote. Sijui kama mnanielewa. Hayo inawezekana ni mawazo ya chama au mawazo ya kwake, ndio maana tunaita sera. Sema amina. Kitu atakachotufanyia, yale mawazo ni mawazo ya kusaidia jamii. Na kwa bahati mbaya viongozi wengi wanasimama wakiangalia miaka 5 ya uongozi wake au miaka mingapi ya nafasi ya uongozi. Kwa bahati mbaya maendeleo yale anayosema akikosea sio ya kwake mwenyewe. Sikiliza, kuna viongozi ambao walipita, kuna vitu waliviacha. Shule mnazosoma skute, sio kiongozi aliyeko madarakani sasa hivi alikuwa na wazo hilo la shule. Kuna viongozi walipita, yeye akaendeleza lile wazo. Piga mahesabu. Kuna watu hapa wananisikiliza, shule mlizosoma hata hamjui viongozi waliweka wazo wa kuweka shule mahali ilikokuwa. Hilo ni wazo la mtu, sijui kama unanielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Piga mahesabu. Akiangalia maono ya miaka 5 ya kwake alionayo, wakati shule zilizojengwa zingine zimejengwa mwaka wa 50 na kitu, mwingine miaka ya 60. Ni wazo la mtu kwamba shule likae hapa. Ni wazo la mtu kulingana na mazingira na jiografia ya eneo, shule ikae hapa. Ni wazo la mtu. Sasa kama hujajua, akikosea kwenye wazo hilo la maendeleo, cheki anawakosesha wangapi? Mungu na atusaidie. Shule imejengwa mwaka wa 70 na kitu. Leo mtoto amezaliwa akasoma pale, na mtoto wake anasoma, na mjukuu wake atasoma pale. Cheki umuhimu wa kuombea wazo la kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Nenda kwa wabunge, nenda kasikilize wabunge. Huwa nawaambia wale mnaokutana nao, nawaambia mnapokuwa bungeni au madiwani, si kila kitu mnachopitisha pale bungeni mnaangalia uwezo wa miaka yenu 5. Msiangalie miaka 5, maana sheria mnazopitisha zingine ni sheria ambazo zitahukumu vizazi na vizazi. Labda kwa sababu labda ya kutokujua na kutokuelewa, unakuta tu unapiga unasema ipite, posho yangu ingie na itokee 1 2 3 4 5. Wako watu magerezani, wako gerezani leo kwa makosa waliofanywa, wamehukumiwa kwa sheria mwaka wa 70 na kitu, kwa mwaka wa 2000 na kitu kule mbele. Hata viongozi walioko madarakani leo hawako madarakani, wengine hawajazaliwa wakati sheria inatungwa. Sikiliza, kuna vitu ambavyo kiongozi akikosea inakosti kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kuna watu ambao hawanielewi, ngoja nirudie kidogo. Makosa yako yanaweza kasababisha watu wakaingia kwenye mfumo mgumu wa maisha. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kiongozi, unapofanya maamuzi angalia mara mbili. Ukichambua kitabu cha Wafalme na Nyakati utaona kitu cha ajabu. Mfalme Yeroboamu utasema hivi utakuta Biblia ikiandika akawakosesha Waisraeli kwa sababu ya aliziendea njia za baba zake. Maana yake nini? Alienda kwenye mfumo wa baba zake akawakosesha taifa la Israeli. Maana yake kosa la kiongozi inawagusa raia. Sijajua kama unaelewa tena, sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Unakuta Yeroboamu akawakosesha Waisraeli. Alifanya nini?
Alikosesha. Sikiliza, kama ni kiongozi uko hapa, hautakuwa milele. Kuna kiongozi anayekuja nyuma yako. Unamtengenezeaje mazingira? Makosa yako yanaweza kusababisha kiongozi anayekuja akatawala kwenye mazingira magumu sana. Nazungumza juu ya kwamba makosa ya viongozi yanaweza kuwaumiza watu. Kuna leo watu wanatumikia adhabu ya viongozi. Na leo tutakwenda mbele za Bwana kwa sababu ya makosa ya viongozi waliotuweka wakati mgumu. Ashukuriwe Mungu aliye hai kwa wale waliotenda mema kama kina Asa, kama kina Mfalme Hezekia waliotengeneza. Kama wapo, Mungu awabariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao wamesababisha ndoa zetu zikawa kwenye eneo la mateka, waliosababisha tumeingia kwenye mikono ya Waashuru, acha twende mbele za Bwana tukalie mko kwa Mungu aliye hai kwa ajili yao. Hiyo ndio kiu ambayo nataka niachilie kwako. Kuna watu wanapigika kwa ajili ya makosa ya viongozi. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kusoma kwenye Samueli wa pili mlango wa 24 utakuta hichi ninachozungumza. Kwa sababu ya muda sintapita pale. Yuko mfalme mmoja anaitwa Daudi. Kati ya wafalme ambao pia waliingiza watu kwenye makosa, Daudi ni mmojawapo. Daudi anatajwa kwa sifa nzuri kwa sababu Daudi alikuwa na moyo wa unyenyekevu, alikuwa na moyo wa kupondeka. Lakini kama kuna mfalme mdhaifu pia ni Daudi, kwa mtu mwenye kukosea sana, lakini alikumbuka kutubu na kuungama. Daudi alifika mahali wakati Israeli wanajisifia majeshi yao, akaanza kuhesabu majeshi walionayo, majemedari walionao katika nchi. Kwenye mlango wa 23 wakatajwa kwa majina yao pale, utawakuta. Moyo wa Bwana ukaghadhibika juu ya ufalme wa Daudi. Biblia inasema hivi, akamwingiza Daudi kwenye roho mbaya au nia mbaya ya kuhesabu watu. Daudi akahesabu watu, akatoa amri kama mfalme, watu wakahesabiwa. Walipohesabiwa, Biblia inasema hivi, ikafika mahali Mungu akaghadhibika baada ya Daudi kuhesabu tu watu. Mungu yule yule akaghadhibika. Alipoghadhibika, Mungu akamwambia Daudi, "Oh, nitakupiga." Na akaambia Daudi achague mapigo matatu: tauni, vita na njaa. Akafika mahali mimi ningefikiri nyumba ya Daudi ingepigwa, kumbe sio nyumba ya Daudi. Wakapigwa Waisraeli, wakaanguka watu wengi sana, wakaanguka watu wengi sana, wakafa, wakafa watu wengi sana. Kosa la Daudi linawaingiza watu kufa, watu wengi. Nataka nikuonyeshe tu makosa ya kiongozi yanaweza kukosti watu wengine, lakini niachane na hilo la Daudi, nisogee mbele kidogo. Unakuta kiongozi aliyetangulia hajakutengenezea mazingira mazuri, unasema unanadi sera zako, unafika kwa watu, jamani, mkinipa nafasi nitaleta maji safi na salama, tutashirikiana, tutaleta barabara nzuri, tutaongeza madarasa na kadhalika na kadhalika, vile ambavyo wananadi sera zao. Lakini ghafla wananchi wanakuamini, wanakupa kura, unakuta unaingia kwenye nafasi ya uongozi. Aliyetangulia kwenye nafasi hajakutengenezea mazingira ya kutengeneza hayo. Unakuta ofisi inadaiwa, unakuta vyanzo vya mapato ya kijiji vyote havijakaa sawa, unakuta mikataba mibovu, unakuta mazingira hayajakaa sawa. Unaweza kukwama ukajikuta yale uliyoahidi kwa wananchi hujayatenda, hujayatenda. Unakuta wananchi wanakulaumu, haujawajui ya kwamba aliyetangulia alikutengenezea mazingira magumu. Una kazi mbili ya kurekebisha makosa ya aliyetangulia, una kazi ya kutekeleza sera ulizozisema kwa watu, na hii ndio inawakosi viongozi wengi. Unakuta wana nia njema kabisa, lakini walioachilia viti wameweka kwenye mazingira magumu kiasi kwamba vyanzo vya mapato vimebanwa, vimekaa vibaya. Unakuta nchi inadaiwa, unakuta mazingira yamekaa vibaya, alafu anayekuja hata kama angelikuwa na ndoto, ana kazi ya kufukia makorongo ya mtu aliyetangulia. Waulize wachungaji, watakwambia. Unajikuta ana ndoto, moyo wake umebeba maendeleo kwa ajili ya sharika zao, kwa ajili ya makanisa yao, lakini unakuta mchungaji aliyetangulia, kiongozi aliyetangulia kamtengenezea mazingira magumu. Unakuta ana kazi ya kurekebisha makosa ya aliyetangulia, alafu naye ana ndoto za kwake. Wewe sikiliza, uliyeko hapa, acha turekebishe makosa ya waliotangulia, lakini ndoto za kwetu bado ziko pale pale kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Inawezekana kuna kiongozi anasikia hapa, una makosa ya waliotangulia, wamekuwekea kwenye mazingira magumu. Inawezekana kiongozi wa familia au kiongozi kanisani au kiongozi serikalini, uko hapa unanisikiliza, umekuta aliyetangulia kakuwekea mazingira magumu ya kutokutekeleza ndoto ulizonazo. Oh, Tuna kazi kubwa ya kurekebisha makosa ya waliotangulia, lakini bado ndoto zako usizidondoshe. Tembea na ndoto zako. Una mwendo wa watu wawili. Siku ile naanza nilisema tunakimbia spidi ya watu wawili, spidi ya baba aliyokosea na spidi ya baba yako na babu yako. Tunakwenda tunarekebisha makosa ya watu waliotangulia, huku tukibeba ndoto za kwetu. Kwa ngazi ya uongozi, kiongozi uko hapa, unakuta aliyetangulia ameharibu mfumo wa eneo la kufanikiwa kwenye ndoto zako. Nenda karekebishe makosa ya Sulemani, karekebishe makosa ya Yeroboamu, karekebishe makosa ya waliotangulia. Nenda katengeneze mazingira huku ukitekeleza ndoto ulionayo. Mungu hajakuleta kwa bahati mbaya, amekuleta kwa kusudi. Karekebishe makosa, alafu nenda kasimamishe cha kimungu ambacho katika hicho Mungu amekuweka kwenye nafasi za uongozi. Sema amina. Simama kwa miguu yako.